Mwaka huu 2021 wasanii wachache kutokea Afrika ambao tayari wameshaweka historia na rekodi kwenye career yao ya kimuziki. Msanii kutokea nchini Nigeria Burna Boy yupo hapa, na hii ni mara baada ya kushinda kwenye nomination ya tuzo za Grammy kwa mwaka 2021 kupitia kipengele cha Best Global Music Album kupitia album yake ya Twice as Tall ambayo alitoa mwaka jana. Tunaweza kusema hata kama ikitokea siku zijazo asipoingia tena kwenye nomination kupitia tuzo hizi, lakini tayari ameshaweka historia pamoja na rekodi kupitia muziki wake. Kwa mara ya kwanza msanii kutokea Afrika, msanii ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya Afrika, lakini ameamua pia kudhihirisha kwamba yeye ni mwamba kupitia tuzo za Grammy kupitia kipengele cha Best Global Music Album kwa kuileta tuzo hii hapa Afrika na kuonesha zaidi ya kwamba huyu jamaa na akili zake. Mara baada ya kuipokea tuzo hii akaamua kwenda nayo club, yeye pamoja na washikaji zake wakawa wanasherehekea ushindi huo. Akaamua pia kuibadilisha na kuwa kama glass, akawa anaimiminia pombe afu akawa anakunywa pamoja na washikaji zake. Sasa video hii ilienda viral sana, kila mmoja akawa na la kwake la kuzungumza. Wengi wakaonyesha kuchukizwa na hiki kitendo na kusema kwamba ushindi wa tuzo ya Grammy ni heshima kubwa sana, so alitakiwa pia kubehave, lakini imekuwa ni tofauti kwake na huenda kwa hicho kitendo asije kuwa nominated tena kwa mara nyingine kupitia tuzo hizo. Lakini kwa hiki ambacho kimefanywa na Recording Academy kwa msanii huyu, matarajio ya wengi huenda ikawa ni tofauti tena. Kupitia Insta story ya BurnaBoy World, hii ni official page ya msanii huyu ambao wanatumia upande wa matangazo kama na shows kama na events yanahusu, wamethibitisha kupokea saa ambayo imetumwa na Recording Academy, yani waandaaji wa tuzo za Grammy, kwenda kwa msanii huyu kama sehemu ya kumpongeza juu ya ushindi wa tuzo ya Grammy. So kama unavyoona kwenye hii video, hii ni zawadi ambayo amepatiwa BurnaBoy, saa ya Grammy, na imetoka kwa Recording Academy huko nchini Marekani. Just imagine love ambayo ameamua kuishow, heshima ambayo ameamua kumuonesha, thamani ambayo ameamua kumthaminisha msanii huyu kwa hiki kikubwa ambacho amekifanya kwenye maisha yake ya kimuziki. Bado BurnaBoy ana deni kubwa sana kwenye muziki wake kutudhihirishia kwamba ana sustainment kwa kufanya makubwa zaidi ukilinganisha na kile ambacho alikifanya mwanzo mpaka hapa ambapo amefika, na sasa hivi ukizingatia upepo mkubwa hapo kwa Wizkid L na matarajio ya wengi, huenda Wizkid akafanya makubwa sana, lakini tutegemee kuona lolote kwa sababu BurnaBoy ana mengi makubwa ambayo amekuwa akiyafanya na huwa hayaoneshi, lakini huwa anakuja kujidhihirisha pale ambapo anachia kazi husika. So bado macho yapo kwa Wizkid L, lakini pia bado BurnaBoy anazingatiwa. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.